Kwenye fedha kwenye halmashauri hii kuna mambo mengi. Hata ile milioni 473,777,952.36 hata matumizi yake hayaeleweki. Na waheshimiwa madiwani, tunapofanya makusanyo ya fedha hizi, serikali iliagiza tukusanye kielektroniki na tuliagiza fedha ikikusanywa iende benki. Maafisa mapato na mkurugenzi hampeleki fedha benki. Kulikuwa na hii milioni 473,777,000 hazijaenda benki mpaka leo. Na yule afisa mapato aliyekuwa anakusanya fedha hii, aliyepokea fedha kutoka kwa wakusanyaji pale hospitalini ambako tunakusanya kwa dawa pamoja na fatiba, wakishakusanya wanamkabidhi afisa mapato, si mhasibu wa hospitali hapo hapo, hajapeleka benki mpaka leo. Zaidi ya milioni 253, kati ya hizo milioni 473. Na nahisi TAMISEMI kule kuna ushirika. Baada ya kugundua kwamba huyu ana tatizo hapa, wamemhamisha kumpeleka Mtwara mjini, Mtwara vijijini, ili kesi ipotee. Kwa hiyo fedha yetu hapa imepotea. Leo nimemkuta DMO anatoa taarifa za makusanyo, nikaenda eneo hilo la makusanyo, ameniambia mazuri, lakini pesa yetu mazuri kwa takwimu, lakini realistic hakuna fedha. Kwa sababu gani? Zimeshachukuliwa. Hata alipotakiwa alete vithibitisho mpaka leo hii hajasema, lakini alisema tushaweka benki akaunti ya afya, tumeenda akaunti ya afya hakuna, tumeenda general hakuna, ameweka wapi hazijulikani. Walipoona atapata shida kujibu, TAMISEMI mmemhamisha, mmempeleka Mtwara vijijini. Somebody Fred Mandari. Sasa huyu anafanya ubadhirifu huu, hatuwezi kukubaliana haya. Kwa hiyo Fred Mandari kwanza asimame kazi kule na arudishwe hapa Kisarawe, aje atuambie fedha yetu iko wapi. Huwezi kuwa unakimbiza watu wanafanya madudu hapa, wanakwenda wanahamishiwa mahali. Yaani umepeleka ugonjwa Mtwara vijijini, haiwezekani. Mrudishe hapa aje ajibu hizi milioni 253 alikosema ameweka benki. Benki gani? Benki zote ziko hapa. NMB ipo, CRDB ipo. Aje atuonyeshe na receipt. Kama ni kwenye akaunti ya hospitali ipo, aje atuonyeshe. Kwa hiyo kamanda TAKUKURU huyu akija uwe naye. Hakufuatilia kwa karibu mpaka tujue pesa yetu imeenda wapi. Sawa kamanda. Halmashauri yenu manunuzi ni ya gharama kubwa kwenye miradi yenu, na miradi haiishi kwa sababu ya gharama kubwa. Hata hiyo milioni 700 pale sekondari bwalo halijakamilika, linahitaji pesa. Wakati wenzenu mabwalo yote wanaweka tiles, nyinyi si mmeweka saruji vile, sikujachungulia vizuri. Zile venti zile, hata skimming yenyewe haijakamilika. Kule jikoni panapoandaliwa chakula gypsum hakuna, madirisha hakuna. Milioni 700 imeisha. Mnaomba tena fedha serikali kuu. Mheshimiwa Naibu Waziri, wakuambie wanatenga shilingi ngapi kumalizia ile bwalo. Taka tuone. Na ni kwa sababu ya manunuzi makubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri, halmashauri yako manunuzi makadirio ni gharama kubwa mno, na mnafanya hivi kwa fedha ya serikali kuu. Kwa hiyo ndani huku ni kila mmoja la kwake kwenye halmashauri yako. Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri, Profesa. Na tumeona pia hata mradi ni kutoka hapo hospitalini milioni 300, Kibiti wamemaliza, Bagamoyo wamemaliza, Mafia wamemaliza, wako kwenye finishing. Hapa bado kabisa kabisa. Milioni 300 imeisha. Kwenye makadirio mnataka kupata tena milioni 178. Pesa mmemaliza. Kwa nini? Manunuzi ni ya gharama ya juu. Ndio tendency ya Kisarawe.
Kisarawe manunuzi, mkuu wa idara ya manunuzi kwa wewe ndio PMU. Kwa nini manunuzi kwenye miradi yenu yanakuwa makubwa? Na kwa nini miradi yenu haikamiliki wakati nyie mko karibu na Dar es Salaam kunakopatikana nondo, tiles na kila kitu kuliko Rufiji? Kituo cha afya cha Gwata mmeletewa milioni 250 Januari, leo hii mko kwenye msingi. Leo mwezi gani? Leo mwezi gani? Kwa nini mnabishana manunuzi? Fedha hii imekuja tarehe 6 mwezi wa kwanza 2022. Lakini mpaka leo jengo hatua limefikia kwenye msingi. Toka Januari. Miezi mingapi? 11. Kwa nini? Wewe kaa tu. Wewe nisikilize tu ninayosema. Jengo la dharura pale hospitali milioni 300 imeisha. Bagamoyo amekamilisha, Mafia. Kuna eneo gumu kama Mafia. Mafia kuna kiwanda cha nondo. Mafia kuna kiwanda cha bati. Mafia kuna kiwanda cha saruji. Nondo saruji zinaendaje? Hebu linganisha Kisarawe na Mafia. Wapi gharama kubwa kupeleka nondo? Kwa nini huku kwa rahisi nondo inauzwa kwa bei ya juu na jengo halijakamilika? Wakati wengine wamekamilika. Jana nilikuwa Kibiti, jengo limekamilika na wameanza kufanya mapokezi hapa mbele. Wana fix milango tayari kamilika, wanaweka mlango tu. Na ana akiba ya milioni 39. Nyie hapa Kisarawe jengo halijakamilika, milioni 300 imekwisha na mnahitaji milioni 178. Inatoka wapi? Kwa sababu tu mkiandika zitakuja, au kuna mtu mnamwandikia anazileta tu. Haiwezekani. Hapa nilikuwa nazungumzia mapato yetu ya ndani na mwenendo wa kifedha. Shule ya sekondari Mzenga, hata mkaguzi alipokuja na mkaguzi wa ndani wetu alipoenda kukagua manunuzi, mmeexaggerate mpaka mmeweka extra milioni 31.5 Mzenga sekondari. Hizo ni taarifa za Kisarawe tu. Baraza lilitenga fedha lakini mmeenda mmecheza cheza, mmeenda kununua mpaka zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri, unatakiwa kuwa mkali kwenye halmashauri na mtumie sana mkaguzi wa ndani akuambie nini kinaendelea kwenye halmashauri. Mkaguzi wa ndani upo? Haya lazima tuwe tunajua kabla. Mimi nimekuja kwangu hapa, haya kwangu. Lakini wewe unatakiwa kuyajua haya na umpe mwenyekiti na ushirikishe baraza madiwani kwamba halmashauri yako manunuzi sio sahihi, wewe ni mtaalamu wa fedha. Sawa, mkaguzi wa ndani? Mkurugenzi, baraza madiwani lishakaa kutenga fedha milioni 289 na laki sita ziende kwenye miradi, mpaka leo hazijaenda. Mnapanga panga utaratibu. Kwa hiyo hata maagizo ya madiwani hayaendi, watu wanafanya engineering estimate. Si engineering estimate. Nataka kututisha na terminology hiyo.